Wenye familia huwa wakizungumza kitu hiki mara kadha wa kadha, wakifikiria kunako vijana wao, watoto wao.
Naam.
Yani wanakuambia wenyewe tunatengeneza mustakbali kuwaandaa vijana wao kwa ajili ya maisha, au wanawaandalia maisha vijana wao. Kwa hivyo atakula 50, 50 ataweka pembeni. Fikra hizi huwaga zinaenda sana katika vitu madia, yani kuwa na maisha mazuri, wakimaanisha kuwa na fedha, kuwa na manzila, cheo, kuwa labda na nafasi katika jamii. Huu mtizamo unauchukua vipi Sheikh Humeid kwa jamii yetu?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mtazamo huu katika jamii yetu, binadamu katika karne tulionayo tumekuwa ni woga sana wa maisha.
Naam.
Na hichi kinachotupelekea kuwa woga wa maisha, ndio maana mtu anakuwa hana imani na kesho yake, hana imani na jioni yake. Matokeo yake sasa inafikia hatua anaangalia zaidi katika mlengo wa dunia, anasahau kumwandaa mtoto wake kwa ajili ya makazi ya milele na milele akhera twendako. Na wote tunajisahau kwa sababu swala la riziki, swala la utafutaji lote liko mikononi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyolithibitisha mwenyewe Mwenyezi Mungu kwamba inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, kwamba hakika Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye kutoa riziki, tena ni mwenye nguvu katika utoaji wake wa riziki, kwamba binadamu vyovyote utakavyokuwa, vyovyote utakavyofanya, riziki yako inatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Allahumma.
Hata uwe na elimu kiasi gani, uwe na elimu kuliko watu wote katika huu ulimwengu,
Naam.
Naam.
lakini bado kile unachokipata ni riziki inayotoka kwa Allah Jalla fi'ula, kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndio anamruzuku kila kiumbe katika hii dunia, sawaun kana kiumbe huyu anamuasi Mwenyezi Mungu au anamwabudu Mwenyezi Mungu, lakini riziki yake inatoka kwa Allah.
Jalla shanu. Allah.
Mnyama porini riziki yake inatoka kwa Allah. Samaki ndani ya bahari riziki yake inatoka kwa Allah.
Jalla shanu.
Kwa hiyo lazima tuwe na yakini, tuwe na akida ndani ya nyoyo zetu, tutambue kwamba mtoa riziki ni Mwenyezi Mungu.
Jalla shanu. Jalla shanu.
Basi mtu yoyote yule anayejua kwamba mtoa riziki ni Mwenyezi Mungu hatohangaika kumtengenezea mtoto wake future ya kidunia,
Okay.
Naam.
Sawia.
bali atamtengenezea akhira yake. Na vile vile tunapotengeneza akhira zetu, ndugu zangu wasikilizaji, tusije tukahukumiana kwamba eti labda mashehe hawataki mtu atafute maisha ya kidunia. La, dunia tuitafute, lakini kipaumbele chetu kiwe ni akhera, ambapo kule ndo tutakwenda kuishi maisha ya milele na milele.
La, la, la. Naam.
Mwenye kumtii Mwenyezi Mungu atakwenda kulipwa kutokana na taa yake, lakini vile vile mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu atakwenda kulipwa kutokana na maasi yake.
Shukrani sana. Naam.
Na maasi atakayefanya maasi ataingizwa katika moto, na ndani ya moto atadumu milele na milele.
Barakallah.
Na atakayemtii Mwenyezi Mungu atalipwa pepo, na ndani ya pepo atadumu milele na milele.
Allahumma.
Haya maisha ya kidunia ni maisha ya mapito tu, tunapita.
Ghafara Allahu lahu. Ya Rab.
Walikuwepo wazee wetu, walikuwepo ndugu zetu, walipita, na sisi itafikia wakati tutaondoka.
Naam.
Kwa hiyo tusiwe na fikra sana ya kesho ya mwanangu iko vipi, kwa sababu
Naam. Ahsan.